Waendesha pikipiki za usafirishaji wa abiria alimaarufu kama bodaboda mjini Tabora wameelezea changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kutoka kwa askari wa polisi wanaosimamia sheria za usalama barabarani. Wakiongea katika mkutano wa pamoja kati yao na mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda, waendesha bodaboda hao wanasema ushirikiano wao na jeshi la polisi ni mdogo.
Askari anapokamata we kama dereva, lazima atafute sababu ili wewe apate chochote cha kukusumbua, ili lazima akusumbue wewe. Ndio maana kama ulivyosema hapa kwamba linapotokea tatizo barabarani kwamba labda pikipiki inakimbizwa haraka sana, ni kwa sababu ushirikiano wa raia na polisi ni mdogo mno.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, nasikia kuna tamko alitoa kuhusu notification kwamba itakuwa kosa moja shilingi 10,000. Sasa ni vipi utaratibu huo unachelewa, sababu bado tunaendelea kutoa 30 na kuchomwa ndani pia?
Wanaelezea sababu za kushindwa kutoa taarifa za siri za uhalifu kutokana na baadhi ya askari kutokuwa waaminifu.
Polisi wa Tabora wana tabia, wakikukalili umewasema kwa mtu anayekuzidi, lock up. Ndio kazi ya polisi wa Tabora. Wakigundua tu wewe umepeleka hoja halafu ikawagusa, tegemea kwenda mahabusu. Na yasema haya kwa sababu mimi ni shahidi, nilishalazwa lock up na DTO aliyekuwepo, sipendi kumtaja tu jina.
Kuna jamaa aliwapa mimba wanafunzi zaidi ya wawili watatu. Nikamfuata OCD, alitaka na kuniweka ndani, akasema au nikufunge. Nilipomfuata ofisini nikamwambia, mzee, mimi nimekuja nataka tuzungumze hawa wawili. Issue hii sitaki iliki, na ikitokea usinitaje. Aliniambia, kwani wewe wale watoto wanakuhusu nini? Unapeleka matumizi wewe. Wale watoto ni wa kwako. Kama sio wa kwako yanakuhusu nini? Nikasema, baba asante, nimetoka salama. Hili swala nimeliacha.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tabora Mrakibu Gabriel Chiguma amewaonya waendesha bodaboda hao kuacha kubeba abiria zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja, huku mkuu wa polisi wa wilaya ya Tabora Mrakibu mwandamizi George BGM akihimiza ushirikiano.
Kisha beba watu zaidi ya mmoja ni kosa kisheria. Hatuna pikipiki ambayo ina mamlaka ya kufanya hivyo. Hatuhitaji, na ninaomba tushirikiane tubebe mtu mmoja. Najua wewe uko interested sana na mapato. Labda niwaulize swali, hivi mkibeba watu wanne huwa wanalipa kila mmoja nauli yake? Si nauli ni ile moja? Sasa kwa nini uharibu pikipiki yako kwa capacity ambayo hajadesigniwa vile?
Lakini kwa kero yoyote, ninaomba, nimewapa namba yangu ya simu, yoyote ile nipigie na nitatatua kero hilo. Na uzuri Mheshimiwa DC kasema kwamba pala kati hata unanipigia mimi na yeye unampigia. Sawa? Kwa hiyo sitegemei kusiwepo ushirikiano, kwa sababu mimi nategemea ushirikiano zaidi kutoka kwenu, kwa sababu ni jeshi kubwa.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda amewataka waendesha bodaboda hao kuzingatia sheria ili kuepuka kusumbuliwa na polisi.
Sisi leo tumewapeni taarifa, tumewapeni elimu. Kwa hiyo yale yote ambayo sisi bodaboda ambayo mnatakiwa kufanya mfanye, na sisi serikali kwa upendo wetu tufanye nini? Tufanye. Lakini tukubaliane leo mwezi wa ngapi? Wa 8. Tujipe miezi 4 tukutane tufanye tathmini hapa. Si ndio jamani? Kwa hiyo wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Wa 11 mwishoni tarehe 30 tukutane na kikao kikubwa sana cha bodaboda. Bodaboda wote wa wilaya hii tukubaliane yale tuliyokubaliana yameenda au hapana. Si ndio?
Nikiripoti matukio, mimi ni Benjamin Samuel, Uyui Digital.